Mungu anasema niko karibu kuliko nguo uliyovaa. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Tufike mahali tubadilike. Mimi nawapenda. Alafu na nyewe wachawi nyinyi mmeroga vijana wetu, wamekuwa wavuta bange, wamekuwa walevi, alafu wameharibu maisha yao, na wananyota walikuwa wa matajiri. Nyewe nitapambana na nyinyi mpaka kieleweke.
Amen.
Mnaharibu sana vijana. Vijana hapo Msowero walikuwa ni vijana wenye nguvu, lakini hawaelewi waende wapi. Mmefunga akili zao. Hivi mtu ni vishenzi hivi.
Amen.
Nyewe ni mtu nyinyi nyewe. Ili kweli hivi mtu tuvifanyaje jamani? Mimi na vita vimtu kwa sababu havina nini?
Akili.
Akili eti nilisikia kipindi naingia hapa, ukitaka kujenga nyumba waone wazee wa mji mazezeta nyinyi. Wazee wa mji nyinyi. Wazee wa mji wanaishi na uchawi. Sasa kama wewe mzee wa mji njoo kwangu. Niambie kijana, chali na kushalarua kule.
Amen. Amen.
Kama mnakutanaga na wachungaji wengine sio mimi mwewe kabisa. Nataka watu wapone. Sasa kuanzia leo achana na maibada ya mashetani, achana nayo. Mchungaji wako ukiona nakwambia, ukiona na nani unaweka hivi, huyo mchungaji mkimbie. Kimbie kabisa. Haya, na watoto mnabatiza. Si ndio? Leo kwepe. Kile pale. Si mnasema mimi sijasoma. Sasa mliosoma njooni mnionyeshe hapa. Ubatizo huu. Apoteza pesa zetu, si watu wape wajane wale. Mimi kichaa kweli kweli. Nataka ukiondoka hapa tunavyokwenda kanisani, unajua mimi mwehu, ila naenda tu. Mimi mwehu naenda msikitini. Ili unajijua wewe mwehu. Unakwenda. Nakwenda na sadaka unatoa. Ila moto unakusubiria. Moto wa nini?
Ndio kusubiri.
Nataka unavyokwenda kwenye hitima mimi mwehu. Natoa sadaka lakini nitakufa, nitakwenda motoni. Ila una akili timamu. Si ulikuwa hujui? Kupe. Nenda kwa shehe wako, nenda kwa mchungaji wako. Mwambie yule mchungaji katoa matusi pale. Alafu njoo mnikamate pale. Sawa? Ila unapokuja kunikamata ujipange. Ujipange. Wewe na kiongozi wako mji,
Pange. Pange.
narudia mji,
Pange. Pange.
jipange.
Amen.
Kama hujajipanga kaa mbali na mimi. Utayeyuka sasa hivi. Mimi namtumikia aliyetenganisha hii na hii. Kuna nguzo hapa.
Hapana.
Ndio nayemtumikia. Ukimuweza huyo, mikiulaini kama nyoka pangoni. Haleluya!
Amen.
Naona kimya. Shetani kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Chai mnitembelee baadaye mniroge. Chai baadaye mje. Na waganga genyi mnaomiliki chai baadaye mtembelee mnikabe kidogo.
Amen.
Jamani, wao ukiwa na nani?
Yesu.
Achana nao viongozi wanaokuambia tutakuombea ukiwa umekufa ni vipofu. Mimi ngoja naongea hapa hapa. Kama upo njoo hapa. Wewe ni kipofu tu.
Amen.
Wewe utamwombeaje marehemu? Kwenye Qur'ani imeandikwa wapi? Kwenye Biblia imeandikwa wapi? Ni upuzi mtupu. Sawa jamani?
Amen.
Wa baba sawa?
Sawa.
Hata ukinuna si ndio ukweli? Utanuna, utapasuka, afu la kunifanya kwa bahati mbaya huna. Nenda kanistaki basi, mahakama si zipo kule kwa ajili ya watu wanaoharibu sheria. Si ndio? Mahakama zipo kule, mahakimu wapo, watendaji wapo, viongozi wote wapo. Peleka mashtaka yako kule. Ukiona umeshindwa huko, nenda upande wa pili kwa wachawi. Bwana, kuna mtu mmoja anatusumbua kwenye kijiji chetu, tunataka ummalize. Alafu historia yangu natembea peke yangu, wewe unifuate.
Amen.
Sawa?
Amen.
Mimi natembea peke yangu, wewe unifuate. Alafu mimi mabodyguard wangu hawezi kuwaona. Hapo naona.
Amen.
Unaona mabodyguard hapo?
Hapana.
Wewe ushafumbwa macho, huwezi kuona, zama ndani utajua. Unatembea na makundi ya watu, likishaona jiwe si linakimbia. Lakini mabodyguard wangu ukirusha jiwe anaambia wewe kauka hapo hapo. Sawa?
Njoo kwa Yesu.
Amen.
Ukitaka haya, njoo kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Ndiye mwenye majibu na kukufanya utambe kama navyotamba mimi.
Amen.
Njoo, njoo, njoo.
Kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Umpe Yesu maisha yako, uwe mtoto wa Mungu. Sasa hivi watu hapa, tuko hapa, tunaitwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wote unaoona hao ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Ila kuna watoto wa Mungu. Tofautisha mtoto wa Mungu na watu wa Mungu au mtu wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni yule anayefanya yaliyoagiza nani?
Mungu.
Mungu ndio mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Ila watu wa Mungu ndio hao walevi, malaya, watu wa dini waliotunga vitabu fulani fulani, wanatoa hadithi kidogo tu kwenye Biblia, afu wanatunga hadithi fulani, afu wanafunga ufahamu, usisome Biblia, uabudu sanamu. Hawa ndio watu wa dini Yesu aliwakuta. Tuache ujinga, tusimame imara, tukamwone Yesu.
Amen.
Haleluya!